Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, ni furaha kubwa tunapoendelea kukutana pamoja nawe katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo kipindi hiki kinazungumza na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omari Saidi Kumbilamoto. Tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa limeshiriki kwa kiasi gani katika jiji hili ambalo yeye kama meya analisimamia na kuliongoza. Utafahamu mengi kupitia yale ambayo yeye atayazungumza pamoja nami kwenye kipindi hiki. Mimi ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, karibu sana uweze kushiriki na kumsikia meya ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa. Mstahiki Meya Kumbilamoto, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru.
Tunapolizungumzia jiji la Dar es Salaam kwa miaka miwili iliyopita na kwa sasa, tunalizungumzia jiji la namna gani?
Asante kwanza niwashukuru kwa kuja, lakini vilevile niwapongezeni National Housing kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mageuzi makubwa ambayo mmeyafanya.
Nashukuru.
Majiji ya wenzetu na Tanzania kuna utofauti kidogo. Majiji ya wenzetu, mipango miji yote inapangwa na halmashauri husika, lakini vile vile makazi ya wananchi wanafanya halmashauri husika. Lakini kwa sisi kwetu hapa Tanzania kuna utofauti kidogo. Maanake ni kwamba tunalo shirika la nyumba ambalo ndo linagharamia mambo yote na kuna baadhi ya majukumu tunakuwa ya kwetu sisi. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza mkurugenzi wa National Housing kakangu Amadi kwa kazi kubwa aliyoifanya na mageuzi makubwa ambayo amekuja kuyafanya. Ujio wake kwa muda mfupi umeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa mfano, tukizungumzia miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa jiji tulipokea barua zaidi ya 2500 za wafanyabiashara Kariakoo kufunga maduka. Historia hiyo naikumbuka ni 2019 kuelekea na 20. Kwa nini biashara zilikufa Kariakoo? Ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nakumbuka katika historia yangu ni kikao kilikuwa ni kizito sana, kwa sababu mapato ya pale ya Kariakoo tulikuwa tunakusanya service levy, lakini tunakusanya leseni za biashara. Tukawa tunajiuliza service levy na leseni za biashara ndio bajeti yetu kubwa iko hapo. Je, vipaumbele vyetu vya jiji kutatua kero za wananchi, mashule, hospitali na kadhalika na mabarabara, tutafanyaje? Kwa hiyo ilivyofika 2021 wakati anaingia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akaja na slogan yake mpya kwamba naifungua nchi. Kuifungua nchi ina maana kuita wawekezaji na Watanzania waliokuwa nje warudi, waondoshe woga ambao walikuwa nao, waweze kuwekeza katika nchi yao. Kweli Kariakoo sasa ikaanza kufunguka. Sasa ilipofunguka Kariakoo ikawa kupata fremu ilikuwa ni shida. Wakati kipindi cha nyuma ilikuwa fremu ni rahisi, jambo ambalo unaweza ukalipata. Sasa sisi kama jiji tukawa tunajiuliza, mji umeshafunguka, wageni wameshakuja, lakini ukiangalia asilimia kubwa za nyumba Kariakoo wanamiliki National Housing na nyumba zile ni chakavu.
Housing.
Ndio hapo niliposema DG Amadi kwa kweli nampongeza kwa niaba ya baraza la madiwani na halmashauri husika pamoja na wananchi wetu. Mapinduzi waliokuja kuyafanya, kuja kuingia ubia, imebadilisha taswira ya mji wa Kariakoo kiasi kwamba sisi kama jiji tunaona kwamba majengo haya ni chakavu, lakini kwa namna tulivyobanwa au tulivyofungwa hatuna mamlaka ya kuingilia yale majengo ya National Housing. Haizidi haipungui, utatoa tu matamko karabatini majengo yao, lakini kitendo cha yeye kuingia na ubia kwa kweli tumekipongeza. Na hapa vile vile kumbukumbu tuweke sawa, tumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Uwekezaji huu wa PPP ulikopo haupo, ulizuiwa, lakini ujio wake akasema hapana, kuna mambo inabidi tusaidiwe na sekta binafsi, sio halmashauri husika au makampuni husika. Ndio hapa ubia ule ukaruhusiwa, na nyinyi kwa upande wenu nakumbuka tulisaini mikataba zaidi ya 11 pale makao makuu. Maana yake nini? Ukienda sasa Kariakoo leo kwenye yale majengo ya National Housing yameweza kubadilika. Kwa hiyo nitoe pongezi hilo. Lakini lingine ni kwamba Wakati yeye anaingia, Mheshimiwa Rais anamwamini kumpa ile nafasi, nilimfuata na nikamwambia namna ya uchakavu wa majengo yenu kupiga rangi, na nikamwambia kaka, itabidi nifanye press. Akamwambia hapana, nakuomba ndugu yangu, mradi umenieleza hiyo changamoto, naichukua naifanyia kazi, kwa sababu nikamwambia mgeni anapotoka airport anaenda kwenye hoteli zetu hizi za 5 star, maana yake lazima apite Mnazi Mmoja.
Mm. Mm.
Mnazi Mmoja ukipita unaangalia kushoto kulia ni majengo ya National Housing, lakini yenyewe ni ya ghorofa, ila ni chakavu, haijapakwa hata rangi.
Housing. Mm.
Kwa hiyo akaniambia hilo nalifanyia kazi. Kwa kweli nimshukuru na nimpongeza na nipelekee salamu pamoja na management yake yote. Unaona kabisa kwenye mataa pale hadi hivi sasa wakandarasi wapo kwa ajili ya kupaka rangi.
Lakini Mheshimiwa Kumbilamoto, kabla hatujaliangalia hilo, tutalizungumza baadaye. Hebu tuangalie namna ambavyo ulizungumza hapo awali kuhusiana na mageuzi yaliyofanyika hususani katika sekta ya biashara baada ya Mheshimiwa Rais kufungua milango sasa kwa wawekezaji kuja kuwekeza zaidi, na Shirika la Nyumba la Taifa baada ya kuona fursa hiyo ikaboresha sera yake ili wawekezaji waweze kufika na kufanya ushirika mzuri wa biashara katika nchi yetu na hususan katika jiji hili la Dar es Salaam. Je, mageuzi yale ambayo mlitarajia yafanyike na yamefanyika kwa kiasi gani? Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kutoa mchango mkubwa katika mageuzi haya. Hata Mheshimiwa Rais lile tamanio lake la kutaka kuona wafanyabiashara wengi zaidi wanapata maeneo mazuri ya kuweza kufanya biashara, kuwekeza biashara zao, lakini pia kupata nyumba za makazi limeweza kufikiwa kwa kiasi kikubwa.
Asante, ndio umeniuliza swali zuri. Kwanza mmefikia kwa 100%, lakini la pili unaweza msilijue na niliweke wazi.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ujio wa DG Hamadi umeipa heshima National Housing.
Mm.
Kwa nini? Ni shirika ambalo lilikuwepo lakini halieleweki majukumu yake, na mimi nalikumbuka kwenye machinjio ya Vingunguti na kikao kilikuwa kizito sana wakati tunaambiwa kwamba tuwape National Housing kama serikali.
Mm. Mm.
Kwanza baraza zima la madiwani lilikataa na liko alielewi kabisa kwamba National Housing wanaweza wakawa na miradi kama ile mikubwa kuifanya.
Mm. Mm.
Kwa kweli ujio wake umeleta mabadiliko makubwa sana, na ule uwekezaji ambao ulikuja kufanya ndio umetupa sisi dira kama jiji tuwaigeni nyinyi. Kwa mfano tulikuwa na eneo letu sisi la DDC.
Mm.
Tulivyoona kama National Housing umeweza kuingia ubia ambao una faida na manufaa pasipo kutumia mtaji wao, kwa sababu mtaji wenu nyinyi hauzidi bilioni 50.
Mm.
Maana yake mkisema sasa mwekeze Kariakoo ile, msingeweza kwa majengo yale yote.
Mm.
Kwa nini? Fedha zenu ni chache sana kutokana na rasilimali yenu mlizokuwa nazo, lakini kutokana na makusanyo mliokuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kuingia ubia ndio na sisi katupa moyo wa kusema tuwaige sasa National Housing.
Mm.
Kwa kweli nimshukuru na nimpongeze. Na ukienda kwenye jengo letu lile la DTC la ndugu yangu to Chicago, hadi hivi sasa limeshafikia wanamalizia gorofa ya mwisho.
Mm.
Na ndani ya mwaka mmoja tu, wamebakisha kama miezi mitatu, maana jengo lile litakuwa limekamilika.
Mm. Mm.
Litakwenda the same na majengo ya National Housing.
National Housing.
Kwa hiyo mabadiliko mliyofanya ni makubwa sana na mmetusaidia kuuremba mji.
Mm.
Na nikumbushe tu jambo dogo, wakati uwekezaji huu tunaufanya tulipitia kwenye changamoto ya parking.
Mm-hmm.
Na kama unavyojua nyumba zenu square mita zile ni ndogo, na bylaw yetu ilikuwa inasema kwamba ukijenga nyumba Kariakoo lazima uweke parking za magari. Nakumbuka kikao kilikuwa kizito sana, tulikutana pale na management, lakini mwisho wa siku tukafikia mwafaka kwamba hatuwezi sisi kama jiji kuzuia uwekezaji, tunahitaji uwekezaji uendelee. Kwa hiyo tukaufanya ule uwekezaji, kwa sababu ikaonekana Kariakoo sehemu yenye market ni kule chini, sio hizi ghorofa za juu, na kule chini ndio sisi tunataka tuweke kabisa parking.
Mm. Parking.
So kwa hiyo ikaonekana ghorofa linaweza likaenda ghorofa 10, lakini gari zitakazoingia pale hazizidi 4 au 3. Maanake ardhi tumeweza kuitumia vibaya. Kwa hiyo na mimi ombi langu kubwa kwenu, mtusaidie kwenye parking. Nyinyi mnawekeza, lakini vile vile si vibaya siku mkaja na idea kama hapa Mnazi Mmoja tuna eneo hili kubwa sana, mkasema sasa National Housing ishamtafuta ubia na jiji, nyinyi ardhi mnao, tukajenga parking. Parking ambayo haitaisaidia tu jiji, itawasaidieni nyinyi kwa sababu mna wapangaji wengi, lakini parking hakuna. Yeah.
Lakini tunapoangalia hii miradi ya ubia ambayo kwako imekuwa chachu kubwa sana kwa kiasi fulani katika upande wa ukuaji wa uchumi kupitia majengo ambayo shirika linayo katika jiji hili la Dar es Salaam, yamechangia kwa kiasi gani uchumi wa jiji hili?
Sisi umechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu yale majengo yenu ya zamani ujenzi wake kipindi kile wanajenga ni kwamba hawajajua market ya chini ya ardhi ipoje. Kwa sasa hivi majengo yenu haya ambayo mnaingia ubia, manake maduka yanaanzia chini. Benefit kama jiji tunayopata, kwanza tutakusanya leseni za biashara, lakini la pili tutatoza city service levy, manake mapato ya jiji yanaongezeka. Na hivi sasa bajeti yetu ni bilioni 130. Katika bajeti ya bilioni 130 kutoka kwenye bilioni ya 89 tuna mchango mkubwa wa National Housing hapa wameweza kuchangia. Kwa hiyo National Housing tunawapongeza kwa sababu ni chachu ya maendeleo ya makusanyo ya jiji ambao fedha zile zinasaidia sasa kutatua changamoto nyingine. Ukija eneo letu hili la Mnazi Mmoja, ilikopo plani yetu sisi ni kuja kuweka parking. Kwa hiyo nitoe wito au niombe ombi kwa DG mumfikishie ni kwamba tunaweza tukafanya mazungumzo kati ya jiji na National Housing, kwa sababu nyinyi pamoja ni shirika la kiserikali, lakini nyinyi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkawekeza kwenye swala la parking, ambao parking ile kwanza itaacha alama kwa National Housing. Tuna nyumba lakini tuna parking. Lakini leo ukiuliza National Housing parking zenu ziko wapi? Ukienda pale posta ni parking ya muda tu ile pale. Maana muda sio mrefu kwa value ya pale ya ardhi ni lazima muwe na jengo la kwenda juu.
Ndio.
Ukiacha hizi kota zenu ambazo ziko za kawaida ambazo parking zake za magari madogo. Lakini kwa hapa Kariakoo ni lazima National Housing ifikirie kitu kama hicho cha parking.
Kumbi la Moto, unalifahamu vyema Shirika la Nyumba la Taifa na unafahamu vyema namna ambavyo limekuwa likitekeleza majukumu yake. Tuliangalia soko la Kariakoo. Shirika la Nyumba la Taifa ni mshauri katika ujenzi wa soko lile ambalo kwa sasa tunaliona limekamilika kwa kiasi kikubwa sana, na awali ya yote hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Lakini tunapolitazama soko la Kariakoo, namna ambavyo limejengwa na namna ambavyo ushauri umetolewa na NHC katika kuhakikisha soko linafikia viwango na vigezo ambavyo vilikusudiwa, wewe kama meya wa jiji hili unapata picha gani ya ushauri ambao umetolewa na NHC kwa kuanzia soko hili tu la Kariakoo ambalo liko ndani ya jiji ambalo unalisimamia?
Asante, ni kweli. Tulivyopata taarifa kwamba mshauri ni National Housing, na bahati nzuri mimi ni mtu ambaye nilianza kuamini kabla wenzangu hawajaamini, lakini baada ya matokeo na wenzangu nao wakafata wakaliamini lile shirika. Kwa kweli nilifarijika sana. Kwanza ni shirika la kiserikali, lakini lina wataalamu wa kada zote, na wapeni tu faida ndogo tu ambayo ilikuwa ndani ya moyo wangu. Wakati tuna mshauri wetu sisi wa machinjio ya Vingunguti, kuna vitu hakuviwekwa au hakuviweka kwenye ile BOQ, lakini ile jengo hadi linakuja kukamilika, wataalamu wa National Housing ndio waliohusika kutoa design nzuri na wakasema hapa rekebisheni hivi, rekebisheni hivi, rekebisheni hivi. Na leo unaliona lile soko la Kariakoo la kimataifa lilivyokuwa na ubora. Manake National Housing lazima tuwapongeze kutokana na wataalamu wao waliokuwa nao. Kwa hiyo hilo niwapongezeni sana kwamba mna management nzuri, mna wataalamu ambao waliobobea na ni washauri wazuri. Na niombe tu halmashauri, na nilimwambia mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Eli Huruma, tunakwenda kwenye uwekezaji wa hivi viwanja vya kwetu vya Masaki, Oyster Bay. Ni vyema katika ubia tuweze kushirikiana na National Housing watupe uzoefu wao waliokuwa nao na wataalamu wao ili mradi tuweze kukua. Na bahati nzuri mkurugenzi akasema hakuna shida kwa hilo.
Utakubaliana nami kwamba majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa yamejengwa kwa kufuata mipango miji.
Yeah, ni kweli.
Wewe unalisimamia jiji hili na unatamani hata majengo mengine yaweze kuwa katika mpango mzuri wa mipango miji. Ofisi yako na watendaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa jiji la Dar es Salaam linakuwa, linaendelea kukua, linaimarika, linakuwa na mipango miji iliyo bora kwa kufuata mfano wa Shirika la Nyumba la Taifa?
Asante kwa swali zuri. Kwa kweli National Housing ya sasa hivi kwa sisi jiji ni kioo chetu. Tunakiangalia na tunajifunza kutokea pale. Na vikao vyangu au vikao vyetu vya kamati ya fedha na mabaraza, mara nyingi huwa naambia wataalamu si vibaya kwenda kujifunza kwa jirani. Tunaye baba yetu hapa National Housing, tukiwa tunakwama na jambo lolote twende. Sasa sisi tuna changamoto kubwa moja. Miji ya wenzetu halmashauri zina uwezo wa kununua viwanja na kujenga nyumba na kuwa na sample ya nyumba za aina gani. Lakini sisi hapa tuna changamoto, kwanza ardhi tena hatuna.
Hakuna.
Ardhi zote ni kwamba zimeshanunuliwa na ni squatters area. Na lingine niwe na ombi maalum kwenu nyinyi. Na ombi maalum kwenu nyinyi. National Housing ni shirika kubwa, ni la kibiashara. Tunapobezi Kariakoo, tunapobezi maeneo ya Masaki, maanake tunawaangalia hawa Watanzania wenye uwezo mkubwa. Sasa ifike mahala kama shirika litoke litusaidie kuondokana na hizi squatter. Kwa mfano, ramani ya maeneo kama ya Buguruni, kwa sababu iko jirani na airport, ni ghorofa takribani 4.
Airport.
National Housing ina uwezo wa kuzinunua zile nyumba za maeneo ya Buguruni, Vingunguti, ukisogea kidogo Kipawa, ukienda Liwiti, ni nyumba zile za Kiswahili. National Housing ina uwezo huo. Kwa hiyo tunaweza mkanunua nyumba takriban kama mfano 30, lakini ndani ya nyumba 30 hizo ambazo vichochoro na squatter, mkapata ghorofa takriban kama kadhaa hivi, tukapata uwanja wa mpira, tukapata sehemu ya kuchezea watoto. Kwa sababu gani? Shirika limeshakuwa. Na moja ya kazi ya shirika ni namna gani inatengeneza makazi bora kwa wananchi wake.
Mtazamaji, tutaendelea na kipindi chetu, tupate mapumziko mafupi.
Kwa jina naitwa Watson Balo, ni afisa mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, na leo na habari njema kwako Mtanzania. Mradi wa Morocco Square sasa umekamilika, na nikuibie siri tu, bado nyumba za makazi zinapatikana katika mradi wa Morocco Square, na utakapolipa 80% utakabidhiwa nyumba yako, na kiasi kilichobakia utalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Na nikung'ate sikio Mtanzania, nyumba zilizobakia ni 3 bedroom apartment normal na 3 bedroom apartment duplex. Najua unajiuliza duplex ni nyumba aina gani? Hii ni nyumba ya ghorofa ndani ya ghorofa. Kwa mawasiliano piga 0736114433 au tembelea tovuti yetu www.nhc.co.tz.
Naam, mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na leo kipindi hiki tunazungumza na meya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omari Saidi Kumbilamoto, na hapa ni sehemu tu ya ofisi yake ambayo ametukaribisha sisi wa Maisha ni Nyumba kutoka NHC tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo shirika katika uboreshaji wa sera yake ya ubia limeleta tija gani na manufaa yapi zaidi katika jiji hili la Dar es Salaam. Umemsikiliza katika sehemu ya kwanza, lakini ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, yuko hapa kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika jiji hili la Dar es Salaam. Mstahiki Meya, imeonekana una shauku kubwa sana ya kuona jiji hili linakwenda kubadilika kwa kiasi kikubwa mno. Tunapoangalia majengo haya ya ubia ambayo shirika limeingia na wabia mbalimbali zikiwemo taasisi mbalimbali, linakupa picha gani kwako wewe kwa kuliona jiji hili la sasa na baada ya miaka miwili au mitatu mbeleni, na namna ambavyo mchango wa NHC umeweza kuliimarisha jiji hili na kuliongezea thamani zaidi jiji la Dar es Salaam?
Asante kwa swali zuri. Mimi niseme jambo moja. Ujio wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umetibu ndoto ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu shirika hili lilianzishwa miaka 1977 na kipindi kile ni ile operation yao Ondoa Makuti 62 ya 62 kwa ajili ya Ondoa Makuti ile.
Makuti 1962. Yes.
Lakini baada ya Ondoa Makuti ile shirika halikuweza kujitanua au kuwa na heshima kama hivi sasa. Lakini miaka minne ya Dr. Samia ni kitendo kile cha kumpa nguvu DG kuhakikisha kwamba mnaingia kwenye uwekezaji. Kwa kweli heshima imekuwa kubwa sana. Na sisi kama jiji ni kwamba tuna manufaa makubwa na sana na nyinyi, na ndio maana hata inapotokea Kuna vikwazo. Kwa mfano, juzi alikuja mdau mmoja hapa kwangu na anataka kuwekeza maeneo ya kwenu, maeneo ya Lumumba, lakini kwenu kule kukawa hakuna shida, ila kuna changamoto kwa watu wangu.
Mm. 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 Mm.
Nikawaelekeza kwamba hatuna sababu ya kukwamisha jambo lolote, hakikisheni haraka wanatoa vibali na kazi ziendelee.
Mm.
Kwa nini? Kwanza mnatutengenezea ajira mpya ambayo naweza labda msilijue hilo, lakini la pili, mnaulemba ule mji wetu unakuwa sasa kama Istanbul, yaani mji unavutia kiasi kwamba pasipo mabadiliko haya mkiyafanya, mji wa Dar es Salaam ungekuwa kama vile mji chakavu.
Mm. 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 Mhm.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa hiki kitendo cha kutuongezea BRT barabara, maana yake inaongeza ile varu pamoja na yale majengo yenu, mji unakuwa uko vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawapongezeni kwa hilo na nawashukuru sana kwa niaba ya baraza la madiwani.
Mm. Unapoongea kwa niaba ya baraza la madiwani, lakini pia tuangalie kwa wale wananchi ambao sasa wakati mwingine kama ambavyo unatamani, umetolea mfano wa eneo hapo Lumumba, mwekezaji anatamani kuwekeza. Wananchi ambao wanakuwa wako katika majengo na wanapewa taarifa mapema ya kujiandaa ili kuweza kupisha uwekezaji, ili kuweza kuleta makazi mengi zaidi ama majengo mengi zaidi ya biashara. Mara nyingine baadhi yao wanakuwa kidogo wanaingia mikwamo na kuongea mambo ambayo kidogo yanaleta sintofahamu, lakini lengo linakuwa ni zuri, na baadaye wanapokuja kuona maendeleo kama sasa mabadiliko yaliyopo Kariakoo, wanafurahia na kuona ehe, sasa kumbe kweli NHC imekuja kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya ujenzi. Kwa baadhi ya wananchi wenye mtazamo tofauti, wewe unawaambia nini?
Asante. Kwanza niwapeni pongezi
Shukran.
kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na uadilifu ambao mnaofanya. Kwa mfano, wakati mwaka jana nadhani mwaka jana tunasaini ile mikataba yenu, nimeshuhudia pale katika makabidhiano ya mikataba ya ujenzi, uwekezaji ambao mnaofanya Kariakoo.
Mm. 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 Mm.
Yupo mwananchi mmoja baada ya miezi miwili alinipigia simu, akaja ofisini kuja hapa akanieleza changamoto ya nyumba yake na hii nyumba ya National Housing juu ya mwekezaji.
Mm.
Bahati nzuri yule mwekezaji nikahangaika kwa DG akanipatia namba yake, nikawasiliana naye, Bato akaweka sawa.
Sawa.
Lakini yule alivyokuja hapa alinipa pongezi moja, anasema moja katika jambo ambalo tunawapongeza na kuwashukuru National Housing ni kwamba unapoingia ubia na mwekezaji, nyie wapangaji mliokuwa mle ndani, baada ya jengo kukamilika mnarudi pale pale kama ilivyokuwa zamani.
Mm.
Hiyo ni sifa kubwa ambayo na uadilifu mkubwa ambao mmeupata. Yaani hilo hongereni sana. Na hata wale wenye mafremu ya maduka, kwanza kipaumbele mnawapa wale wa mwanzo, alafu wengine wanakuja kujazia.
Shukran. Mm.
Kwa hiyo hilo peke yake nawapongezeni kwa hilo. Yeah.
Mm. Tunashukuru sana.
Sifa ni nzuri sana kwa wananchi wetu.
Tunashukuru sana. Tunaliangalia jiji la Dar es Salaam. Tunaangalia miradi mikubwa inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji hili. Naizungumzia 7-Eleven, naizungumzia Morocco Square, lakini sasa Samia Housing Scheme awamu ya kwanza imekamilika, ujio wa awamu ya pili unakuja. Majengo haya makubwa, miradi hii mikubwa, unadhani katika jiji la Dar es Salaam imeweza kuleta picha gani kwa upande wa jiji, kuwepo tu na miradi kama hii ya Shirika la Nyumba la Taifa?
Hii imeleta hadhi kubwa ya jiji kwa sababu tunaenda kwa wenzetu, tunaona majengo yao, tunaona miji yao namna ilivyo, namna ilivyorembwa. Lakini sasa sisi tuna changamoto nyingi, tuna changamoto nyingi. Kwa mfano tuna miradi ya shule, tuna miradi ya hospitali, tuna miradi ya barabara. Sasa lilipotokea shirika kama hili la NHC kutusaidia kuremba mji na kujenga majengo ya kisasa, kwa kweli mimi nawapongezeni sana, kwa sababu niliona ile Samia House, unajiuliza hii ni Tanzania au tuko Dubai? Yaani unaona kabisa ni miji mingine. Na ndio maana ile ikanivutia nikasema, kwa nini sasa National House ukiziangalia nyumba za Buguruni hazifiki milioni 500?
Mm.
Ni nyumba za kawaida tu za milioni 50, milioni 100. Kwa nini National Housing management isikae ikajifungia ikasema tuanze nyumba za mfano? Kwa sababu ni kwamba tokea tulipotoka kule kwa Mwalimu Nyerere, Operation Ondoa Makuti ile, bado National Housing haijaonyesha namna gani inamsaidia huyu mwananchi huku chini, hususan hapa mjini napazungumzia.
Nyerere. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiniambia kwamba tukizungumzia masuala ya nyumba zenu za Masaki, za Oysterbay, tukizungumzia za Kariakoo ambazo za ubia, Unaingia pale asilimia kubwa ni mabepari. Mwananchi wa kawaida huyu atakwenda pale kwa ajili ya kupanga, na mtu kupanga hapo hapo hana uwezo ku afford kupanga Kariakoo. Lakini je, tunamfikiaje mwananchi wa Chanika? National Housing inamfikiaje mwananchi wa Zingiziwa? Si tumeelewana? Kwa hiyo mimi natoa tu ombi kwenu, mtusaidie namna gani tunaondosha hizi squatter.
Ndio.
Makosa yalishafanyika huko nyuma, tuliwaacha wenyeji wakajiuzia wenyewe maeneo yao, matokeo yake barazani kwa mtu tuko na choo pale. Kwa hiyo National Housing kwa investment ambayo mnaifanya kwenye Samia House ile, sisi tunaomba sana kwenye maeneo mengine mfanye. Tunashukuru sana kwa hilo, imebadilisha mji wetu.
Lakini tu nikujuze hii Samia Housing Scheme unayoiona Kawe, hii ni awamu ya kwanza, na sasa inakuja Samia Housing Scheme tena katika awamu nyingine ya pili.
Ndio.
Ujio huu wa Samia Housing Scheme awamu ya pili na namna ambavyo umezungumzia hapa kuweza kuwasaidia wananchi wa kada ya chini, ambayo ndio mradi unakuja kusaidia kwa kiasi kikubwa wananchi hawa. Unatoa wito gani kwa wananchi kuweza kuchangamkia miradi kama hii pindi shirika linapokuwa inaleta kwao?
Mimi nitoe wito kwa wananchi waweze kuchangamkia fursa hizi ya hii miradi ambayo inaleta kwao, na tuweze kuisapoti na tuweze kuilinda na kuitunza, lakini vile vile ni kuliombea shirika kwa Mungu, kwa sababu tupo duniani lakini lazima tuna Mungu. Maana kuliombea shirika kwa Mwenyezi Mungu zidi kwenda mbele kama hivi tunavyokwenda, lakini vile vile na management nzima chini ya DG ndugu yangu Amani, namna inavyokwenda kwa kweli heshima ya National Housing imerudi. Heshima ya National Housing, yani inazungumza hata mara sita. Kwa nini zamani ilivyokuwa tofautisha na sasa hivi ili shirika kwa kweli lina hadhi sasa kusema linasaidia jamii, lakini vile vile linatengeneza ajira kwa wananchi wake kupitia yale majengo, lakini vile vile unaona ile hadhi ya jiji imetuondosha mzigo fulani kwetu sisi ambao ilibidi sisi, kwa sababu majengo ya National Housing yanapokuwa machakavu, lawama mtu hawezi kuiangalia National Housing, mtu ajui. Mtu anakuambia tu mji mchafu. Lakini mwisho wote wanasema hapa ukiangalia mji mchafu na maeneo gani ambayo yanakusudiwa, ukiangalia ni nyumba za National Housing. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hata hii barabara ya Selander Bridge, zile nyumba zenu namna mlivyopiga rangi, kwa kweli tunawapongezeni kwa lile.
Tunashukuru sana. Katika jiji hili unalolisimamia kuna baadhi ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ambao kwa kiasi fulani, sina shaka migogoro nakuwa naisikia, wanakuwa hawalipi kodi kwa wakati na inapelekea wanataka kutolewa ama inabidi kufuatana na mkataba ulivyo unawataka watolewe ndani ya nyumba kupisha wengine ambao wanahitaji nyumba hizo na wako tayari kuweza kulipa kodi ili waweze kuishi. Nikupe nafasi hii uweze kuzungumza na watazamaji wetu ukiwapa wito walau nusu dakika.
Kwanza mimi nitoe wito kwa wananchi wetu ambao wamepata fursa za kupata nyumba za National Housing, kwa sababu ni nyumba ambazo mimi hapa maombi yanayokuja hapa ni mengi sana. Kwa hiyo nitoe wito kwamba walipe kodi ile kwa wakati, lakini vile vile niwashukuruni na kuwapongeza kwa moyo wenu. Pamoja mikataba yenu inaonyesha mtu akishindwa kulipa kodi aondoke, kuna ule uvumilivu fulani ambao mnaoonyesha. Kwa hiyo ili nimpongeze DG kakangu Amani pamoja na management nzima, namna mnavyowavumilia wananchi wetu katika ucheleweshaji wa ile kodi.
Ni Mheshimiwa Omari Saidi Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ambaye leo tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Tunakushukuru sana kwa muda wako, tukutakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Asante.
Na mtazamaji, na kufika hapa basi ndio tamati kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya mwenzangu tunakushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya Maisha ni Nyumba vinavyoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Asante na kwa heri.